Na fununu za uhamisho kule maeneo ya Ulaya. Hizi fununu za uhamisho huwa zafanyaje? Timu inajaribu kuleta kipa angalau afanye mambo mazuri kama kipa wa Arsenal David Raya alikuwa kipa nambari moja msimu uliopita wa ligi kuu ya England, hata kama Arsenal ikuchukua msimu, ikuchukua kikombe chenyewe, kiukweli kipa alifanya vizuri. Ndio timu zinajaribu kuangalia tuwe na kipa kama David Raya wa Arsenal, tuwe na walinda ngome kama William Saliba wa Arsenal. Yani kiukweli mbona nasema Arsenal sana, kiukweli iko kwa damu Arsenal. Na hapa kiukweli tunaanza na mchezaji akiwa ni wa Manchester City, Kevin De Bruyne. Ni mchezaji ambaye kiukweli amefanya mambo mazito akiwa na timu ya taifa ya Ubelgiji. Manchester City ameisaidia sana, na Manchester City ndio mabingwa wa ligi kuu ya England msimu ambao ulitamatika weekend iliyopita. Na sasa wawakilishi wa mchezaji huyo Kevin De Bruyne wameshafanya mazungumzo na timu ya MLS San Diego FC, lakini mchezaji huyo mwenyewe hana hatima nyingine, na kiukweli amesema hayuko tayari kuondoka ndani ya Manchester City. Na hapa ameona kiukweli Manchester City inamjenga vizuri sana. Angalia kombe la Champions League amechukua wakiwa na Manchester City, na walikuwa mabingwa watetezi, lakini wakaondolewa na Real Madrid. Huyu Kevin De Bruyne atakuwa anaamua hatima yake, ataendelea kukaa ndani ya Manchester City ama atakuwa anaondoka na kwenda kuitumikia timu gani ile, timu ya MLS San Diego FC. Huyo ni Kevin De Bruyne, namweka pembeni, namleta ndani mchezaji Richarlison. Richarlison ni mchezaji ambaye kiukweli akiwa Everton alikuwa anasumbua sana, lakini safari hii akahamia Tottenham. Tottenham mwanzo mwa msimu ambao umeisha tamatika wa ligi kuu ya England walikuwa wanasumbua sana, lakini huyu Richarlison mimi sijaona mchango mkubwa ndani ya Tottenham, na wakuu wa Tottenham sasa wameamua huenda wakamuuza huyu mchezaji wakamleta Dominic Solanke. Solanke ni mchezaji mwenye umri wa miaka 26 na anachezea Bournemouth. Ni kama Tottenham wanataka kukisuka kikosi chao upya, kikosi ambacho kiukweli kitatoa ushindani ligi kuu ya England itakapokuwa inarudi, ikiwa ni msimu wa mwaka 2024 sawa na 25. Tumalizie na huyu akiwa ni mshambuliaji wa timu ya Napoli. Huyu ni Victor Osimhen. Amefanya nini? Huyu Victor Osimhen anatakwa sana na PSG, lakini yeye roho yake iko kwa Chelsea. Na hapa anasema atakataa ofa ya kwenda Chelsea na ajiunge, atakataa ofa ya kwenda PSG na ajiunge na Chelsea, sababu roho yake inamtaka, roho yake inamwambia aende kule maeneo ya Stamford Bridge ambapo atakuwa anatumikia Stamford kule Chelsea, timu ambayo iko maeneo ya London. Afuate roho yake tu, kama roho imesema aende itumikie Chelsea, PSG ndo nini? Aende Chelsea moja kwa moja, atakuwa anafanya mambo makubwa kabisa. Hizo ndizo fununu za uhamisho mchana wa leo ndani ya kipindi cha Ulingo wa Spoti. Lakini tulikianza hiki kipindi tukasemaje? Tukaanza na swali la siku, tukakuswalije? Je, maoni yako ni yapi kuhusu kikosi cha timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars? Hiki ni kikosi ambacho kiliteuliwa na kocha mkuu Engin Firat, na kikosi hichi kitakuwa kinaenda